Mega.
Naibu Rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua amejitokeza kanda mnasi na kuwasuta wabunge na maseneta kwa kile alichokitaja kama utepetevu katika kupasisha miswada inayomhusu mwananchi wa kawaida na badala yake kutumia kasi ya duma katika kupitisha mswada wa kumbandua, na akatoa changamoto kwao kushughulikia mswada wa bei ya kahawa ambao anasema kuwa umekuwa bungeni kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Murango, Gacheri na wengine, muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa Mlima Kenya, pahali kwa kahawa, the same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the Coffee Bill 2023 to become law.
Gachagua aliyekuwa akizungumza katika hafla ya mazishi kwenye kijiji cha Kabara eneo bunge la Gichugu kaunti ya Kirinyaga alionekana kumpiga vijembe naibu rais Profesa Kithure Kindiki akimtaka kuendeleza juhudi za kupigana na pombe haramu, mradi ambao Gachagua alisema kuwa ulipata fanaka zaidi miaka miwili aliyohudumia taifa kama naibu rais.
Ndio tunauliza wale ambaye sasa wako, ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka 2 ya kupigana na pombe, ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu, tafadhali, hata kama hamtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame, isaidie watoto wetu, si ndio? Hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe, na tumefanya kazi mingi sana, na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenizungumzia leo asubuhi, oh, kiongozi wetu tangu uanze kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi.
Isitoshe, Gachagua alionekana kuanza mikakati mipya ya kisiasa akieleza na kujutia kosa la kuingia katika mkataba na Rais Ruto bila chama cha kisiasa, kosa alilosema kuwa katu hatorudia tena.
Kahinda gakinya nĩ ngũmũhe njĩra ũrĩa tũgũikara. Ndaruta njĩra ithe mũtikarũmĩrĩra. Ndirĩ mũgĩ mũno no ndirĩ mũkĩgu, ndĩrĩ o hau gatagatĩ, gũrĩ o kaũndũ njũĩ. Koguo no tũgũcira ta nyũmba na nĩ tũkwĩbanga wega. He handũ twehĩngĩcire kidogo, gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Nĩ tũkwĩbanga wega, kĩrĩa twĩra twĩkĩre, no tũtigetĩkĩre kũgayũkanio.
Kwa upande wao, viongozi walioandamana na Gachagua walitoa wito kwake kuanzisha chama cha kisiasa na kuwaleta pamoja viongozi mbalimbali ili kukitoa kiti cha urais katika uchaguzi ujao, wengi wakionekana kumpigia upatu kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga County, wabunge walienda pale National Assembly wakafanya vile walifanya, Senate wakafanya vile walifanya. Mimi nataka niwaambie ya kwamba yule deputy president ambaye alichaguliwa na Wanjiku anaitwa Rigathi, anaitwa Rigathi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga hawanunuangi uoga. Sisi tukianza safari tunafika hadi tamati, na sisi hatubanduki, na sisi hakuna mahali tutaenda. Na hata wakifanya hiyo yote hawawezi kumuondoa kwenye roho zetu. Mimi najua ya kwamba wamekukandamiza. Mimi najua ya kwamba umeumia. Mimi najua ya kwamba sasa hivi ungetaka labda kuenda kidogo upumzike. Tunakuomba jamani, wewe ndiye baba yetu hapa Mlima Kenya, usiende kupumzika. Panga hawa watu wa Mlima Kenya, wale watu wote wetu, hata wale ambao walikuwa kwa vyama tofauti, hata yule my senior Martha Karua, rafiki yangu sana na mama ambaye mimi naheshimu sana kama kiongozi, manake ni kiongozi ambaye akichukua msimamo anafika hatima nayo. Mimi naomba watafute hao viongozi, kina Kalonzo Musyoka, kina Natembeya, kina Matiang'i, mahali ambapo walienda, na watu wengi, tukuwe na marafiki.
Manake hata sisi lazima tujipange. Kana nate ando itu.
Wakati huo huo, mmoja kati ya mawakili wa Gachagua Ndegwa Njiru alinyoosha kidole cha lawama kwa Jaji Mkuu Martha Koome akisema kwamba alihusika pakubwa katika kukiuka sheria kwa kuongoza hafla ya kumwapisha Profesa Kithure Kindiki licha ya kesi ya kupinga kubanduliwa kwa Gachagua kuwa mahakamani.
Sisi ile kesi tumefanya pale kotini, mmeona tumesimama sana. Sisi tumesimama na Riggy G. Mnataka tuendelee kusimama na Riggy G? Sisi tunashangaa sana kama tume ya mawakili. Ukiangalia hakimu mkuu Chief Justice anajua kuna kesi mahakamani na anaenda kupatia jamaa kiapo. Hii kesi ikifika pale mahakamani Supreme Court, tutafanyaje? Na yeye ndiye aliyempa kiapo. What shall we do when this case goes to the court, to the Supreme Court? Yet the Chief Justice presided over the swearing in of that.
Mahudhura wa ibada hii wakiongozwa na seneta wa Kirinyaga Kamau Murango walitumia fursa hiyo kumpa Gachagua jumbe za kumtia nguvu, huku wakiahidi kufuata njia atakayowaonyesha, wakisema kwamba yeye ndiye kiongozi wanayemtambua.
Undu wa mbere muthweri ugaga usiache mbachao kwa mswara upitao. Ndukae ugatiga kibari ni undu wa matresi ya kwiri na ndigwiciria ni tukinyite urimu bau ni tu uria tuwi ithe tiguo ithuĩ ni tugwite no ni tugukira ringi twi ndume-ini no Mwathani egũtũhe ũtheri. We adui yangu usifurahi juu yangu, niangukapo mimi nitaamka tena, ingapo niko katika giza, Yesu Mungu ni nuru yangu.
And we are going to make sure that that impeachment is quashed and set aside. Hawa watu walituona usiku. Hawa watu hawatujui. Sisi tunataka tujipange na tuongee na Riggy G, aende atafute wale marafiki wengine, sisi tuunde serikali. Sisi hii serikali inayokuja kuundwa 2027 tutaunda na wale watu wako hapa na Rigathi wa Gachagua na wale marafiki wengine wetu. Na kuna rafiki yetu alisimama sana na sisi, nikimalizia, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mabunge wake wote walipiga no. Maseneta wote wakapiga no. Riggy G, enda utafute huyo jamaa.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Kirinyaga.
No tutigetikire kugayukanio.